Oye! UWT moto moto.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Mary Chatanda, ameomba wazazi kupunguza ubize na kuangalia watoto wao kwenye swala la malezi. Hayo yamezungumzwa leo Mei 15, 2024 jijini Dodoma na mwenyekiti wa CWT Taifa, Mary Chatanda, wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa mikutano wa jumuiya hiyo.
Wazazi na walezi tunao wajibu wa kutenga muda wa kufuatilia mienendo yao kiakili, kibiolojia, kisaikolojia, kijamii. Hivi sasa kumekuwa na changamoto ya wazazi kuwa na majukumu mengi kiasi cha kukosa muda wa kuwa karibu na watoto wetu na kusahau wajibu wa malezi. Kwa maisha ya leo, natambua namna wakina mama wanavyopambana kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao kwa kushirikiana na familia nzima. Lakini pamoja na jitihada hizi, ninawaomba wanawake wenzangu tusisahau jukumu letu la msingi la ulezi. Niwaombe sana tutenge muda kila siku kujua maendeleo ya watoto, kujenga ukaribu na mtoto. Kwa kufanya hii, tutaimarisha malezi, makuzi na maadili ya watoto wetu, na pia kupata taarifa kwa haraka pale mtoto amefanyiwa kitu kibaya au yupo hatarini kufanyiwa kitu kibaya. Kumekuwa na kasumba ya wazazi kuacha jukumu la malezi kwa walimu mashuleni na walimu wa dini. Malezi ya watoto ni swala jumuishi. Walimu wana nafasi yao, wazazi nao wana nafasi yao. Kuna nafasi yetu katika makuzi ya watoto wetu. Kuwapa elimu ya kujilinda na kuwalinda wenzake dhidi ya ukatili wa kijinsia unaoweza kujitokeza kwa mtoto katika mazingira mbalimbali, nyumbani, mashuleni, mitaani, mitandao ya kijamii, ili mtoto aweze kujisimamia. Tunashuhudia kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Ni muhimu watoto waelezwe kwa uwazi ili waweze kujenga uelewa wa mazingira hatarishi yanayotokea katika ukuaji wake. Tutoke tufike mahala tuzungumze na watoto wetu. Tuanze kuongea nao kuanzia wadogo hawa. Tuwafundishe maadili. Tuache kuwapa nafasi kubwa watoto. Yaani mtoto anakuwa na maamuzi kuliko wewe mtu mzima, kwa wewe mama yake uliomzaa. Wako wakina mama sasa hivi wanaogopa hata watoto wao. Mtoto akimsemesha mama anatetemeka. Ukimwambia msemeshe mwana, sasa mwenyewe huyu nitamuweza kweli? Umemzaa mwenyewe leo umwambie utamuweza? Kwa hiyo haya yote haya tunataka tuendelee kuwaeleza wanawake wenzetu. Lakini mengine yanakuja kutokana na hizi familia tulizo nazo. Mke na mme mmeoana, humo ndani ni mifarakano kila kukicha. Hawa watoto wanawatazameni. Inafika mahala baba mama unakasirika, unakimbia, unamwacha baba humo ndani. Kwa unapokimbia unamwachia watoto pale. Wale watoto wanafika mahala na wenyewe wanaanza kwenda na mienendo ambayo wanaijua wao. Kwa hiyo wanawake wenzangu, mifarakano imo ndani ya nyumba. Tuzungumze tumalize, ili tusiwaache watoto wakaingia kwenye maangamizi haya ambayo yapo sasa.
Na kwa upande wake mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi CCM Taifa mkoa wa Dodoma na mjumbe wa kupinga ukatili wa kijinsia Taifa Asia Abdallah amesema kuwa kila mtu anapaswa kupinga vitendo hivi kwenye jamii na sio swala kuiachia serikali peke yake.
Tofauti na watu wanavyofikiria labda kuangalia mienendo ya watoto na mienendo ya watu kwa ujumla labda ni swala la serikali. La hasha, hili ni swala ambalo hasa linatakiwa libebwe na walezi, wazazi, lakini na jamii nzima kwa ujumla. Sisi kama kamati na mimi kama mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kupitia mkoa wetu wa Dodoma, tunapinga vikali sana ukatili wa kijinsia kwa familia, lakini ukatili wa kijinsia kwa wanawake, watoto wa kike, lakini pamoja na watoto wa kiume. Hakuna sehemu yoyote katika sheria za nchi yetu au katika vitabu vya dini au katika vitabu vya dini vyote vya Kiislamu na vya Kikristo ambako vimebariki maneno haya maovu ndani ya jamii yetu. Kulea jamii ni wajibu kwa kila mtu, kwa sababu ndipo tunapoanzia kutengeneza msingi wa taifa letu sasa hivi na hata baadaye. Tukiharibu katika malezi ya familia, malezi ya watoto, Malezi kwa ujumla tunakuwa tumeharibu baadaye ya taifa letu na tunaharibu kizazi chetu kwa hapo baadaye.
Na wazazi nao wametia neno juu ya siku hii ya familia na kuzungumzia kuhusiana na swala la malezi.
Kwa majina anaitwa Sofia Mapondela. Swala la malezi kwa kweli sasa hivi imekuwa changamoto kubwa sana, lakini kitu kikubwa ambacho nakiona kama mama ni utandawazi uliopitiliza. Lakini kingine pia, baadhi ya wazazi tunajisahau kwenye kulea watoto kwenye misingi ya dini. Yaani unakuta kama ni Muislamu hakuna kwenda msikitini, kama ni Mkristo hakuna kwenda kanisani, watoto wadogo hawaendi Sunday school, tofauti na sisi zamani tulivyokuwa tunalelewa. Ndio maana hata kipindi cha nyuma kwa wazazi wetu huko haikuwa hivyo. Lakini sasa hivi tuna changamoto kubwa sana juu ya malezi ya watoto hiyo, pia utandawazi imekuwa ni kitu kikubwa sana. Watoto wanakuwa wana uhuru kupita maelezo.
Kwa majina naitwa Halima Ayub Majaliwa. Mimi ni mzazi mwenye mtoto wa kike. Familia ina jukumu kubwa sana katika kuhakikisha watoto wanapata malezi mazuri, kwa sababu unajua mtoto akikaa na familia kuna namna fulani ambayo ana adapt tabia kutoka kwa wazazi wake. Kwa automatically kama mzazi utakuwa una tabia njema, ni rahisi zaidi kumwadaptisha mtoto ile tabia yako. Lakini vile vile mara nyingi tukikaa na, yani mtoto ukiwa naye huwa unamuelezea hali ya maisha ilivyo, kwa kwamba hichi usifanye, hichi fanye, hichi usifanye. Lakini kama mtu atakuwa hana familia huko, yani ni kwamba anaishi yeye mwenyewe, mtoto anaishi mwenyewe, hana baba, hana mama, hana mtu wa kumlea, hakuna mtu wa kumuencourage wala wa kumuelekeza kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri. Kwa huo ni umuhimu mmojawapo wa kuwa na familia.
Nikushukuru sana kwa time yako. Hii ni Mwananchi Digital kutoka Dodoma na mimi ni Hamis. Endelea kutufuatilia kupitia platform zetu za Mwananchi kupata taarifa za matukio mbalimbali.